You, Jehovah. You are holy God, we worship you, Jehovah. You are holy God, we worship you, mighty King. Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo. Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo wewe. Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo. Wewe Mungu wa majeshi, wewe Baba yangu, Gusa mawazo yetu Jehova, tazama Baba waliojawa na uchungu ndani ya mioyo yao asubuhi ya leo Baba, neno lako limesema ni wewe mfariji wetu Baba Jehova, fariji mioyo iliyo na huzuni, fariji mfalme wa amani, mioyo inayolia, fariji Jehova, katika jina la Yesu. Mchana wa leo, my God, we speak to the doors that are closed katika jina la Yesu. Milango ambayo imefungwa inafunguliwa kwa jina la Yesu. Vinywa vilivyofungwa Spirit of God. Thank you, Spirit of God. The Bible speaks and says ya kwamba hatujapata maana hatujaomba. And sometimes you may ask yourself, what does the Bible mean? Because I've been praying every now and then. Sometimes it is just a slight mistake that people of God do when praying. We pray while limiting our God. We limit our God. We pray, but we are not sure if it is possible. We pray with a divided minds. We've not put our whole trust in God. We have a backup with us. It is written that partial kind of faith is like waves on the ocean. It can be taken away by the direction of the wind. Imetupasa sisi wanaomtegemea Bwana na kutamani ya kwamba Bwana atende ndani yetu, tunapoiweka imani yetu katika yeye, tuiweke katika yeye peke yake, and believing that whatsoever we pray today, it has been done and it will come to manifest. And that is why the Bible tells us that when we go before Him presenting our needs before Him, we should go with thanksgiving, believing that He has already done it. And it will come to manifest. For that is the faith that pleases before God. So we should believe that whatsoever we have prayed, let there be no mind that has a doubt about our great God. He has done, He is doing, and He will continue to do. For He never changes. Hata kama hajatenda kwako kwanza, angalia jirani yako, maana ametenda kwake. Na kwako atatenda. We thank you, Lord. Thank you. Thank you, Spirit of God. Thank you for revealing this to us. Thank you, Jehovah. We put all our trust in you. We put all our hopes in you. Jehovah, we have faith in you that as you did before, you will do even today. And what is coming tomorrow is all surrender before you, Jehovah. For you are able to do great beyond our prayers and expectations. For your minds are not like the minds of men. Jehovah, be blessed, be uplifted. For your people have presented their needs before you. All their desires and their plans, O God, are surrendered before you. For Jehovah, the Bible says in the book of Proverbs that men might have desires, they might have their plans in them, but it is only your will that will prevail. Let your will prevail in our plans.
In our projects, in our desires, in those challenges, in those sicknesses, oh God, in those battles, Almighty, we surrender all to you. Jehovah, you are able to do all. We bless you, we thank you, Jehovah. As we proceed, Jehovah, with praises and thanksgiving before you, Lord. Jehovah, let your glory come down. Let your glory manifest, O God. Jehovah, I bless you, I thank you. And in Jesus' mighty name, I do pray and believe. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yes. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, shangilia Bwana. Shangilia Bwana. Hapana. Hapana.
Amen.
Amen. When you read the Bible, the Bible says the children of Israel went around Jericho and they went around shouting, shouting, kupiga tu kelele, hawakuwa wanagonga ukuta na nyundo na walikuwa tu wanazunguka wakipiga haleluya. Na in that process Mungu aliangusha ukuta wa Yeriko and they took over. Amen. So when we mean to shout hallelujah, let's shout hallelujah, for there is a secret in hallelujah ambayo inavunja kuta ambazo zimesimama mbele zako, zenye zinafanya hata uko kanisani na bado umehuzunika. Hallelujah. With the hallelujah all are possible. Amen. So we are going to shout hallelujah seven times. Ukirukaruka. Amen. Na utashuhudia baadaye. Amen. Amen. Are we ready?
Yes.
Are we ready?
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Shout hallelujah. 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 Amen. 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 Chenye kinakuja, hata kama uko karibu na kiti imekufinya, songa mbali, songa mbali. Chenye kinakuja hakijai kuwa. Amen. Amen. Na kama umetoa sweta, umevaa sweta, utatoa mwenyewe. Amen. Haleluya. Amen.
Nasema msongeshe viti. Kama wewe hujacheza, utaniambia ulikuja kufanya nini? Amen.
Unachezeanga wapi? Twende, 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 twende. Chekecha, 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 chekecha magonjwa, chekecha, chekecha laana, chekecha, chekecha uchawi, chekecha, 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 chekecha mama, chekecha, chekecha, chekecha. Ah, basi mila na roho. Usiongopee, usingojee, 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 usingojee. Bila na yena ando, bila na yena ando, bila na yena ando. Ai, basi bila na leo, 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 leo. Ah, basi bila na leo. Amen. Hallelujah. Pea mwenzako high five. Hallelujah. Amen. Make sure umepea jirani hata mmoja high five. Ile ki high five kikubwa. Amen. Tumshukuru Mungu. Baba, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, tunakushukuru maana umbali huu ni wewe. Hatuna chochote cha kujivuna wala cha kujigamba, ila ni neema yako. Pokea heshima na utukufu wa siku oh God. Neema yako izidi kuwa nasi, fadhili zako na Roho wako ambaye ni msaidizi wetu atuongoze kwa jina la Yesu Kristo. Baba, pokea sifa, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini. Amen.